E bwana, mambo ni aje? Ni Ngoko TV na mimi ni Click 24. Kama kawaida kabisa na kualika leo kwenye mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kujua huku mtaani vibe limekaaje kwa ajili ya kuipokea hii show kubwa kabisa ya Msaga Sumu ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 12 2020. Ukumbi ni Mahengela na kiingilio ni kama bure. Aise, ukikosa hiyo show ni kama umekosa uhai. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana, shout out, tukutane siku ya tarehe 25 kwa ajili ya vibe kama lote, au sio? We mjanja, karibu sana ukutane na wajanja wenzako muweze kuunganisha na mle vibe kama lote. Shout out sana, pamoja. E bwana, mambo ni aje? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Kama unavyojua tarehe 25 kuna bonge la msanii itadondoka hapa wilayani Sengerema, ukumbi ni Mahengela. E bwana, pale patanuka ni hatari. Sasa leo nimepita huku kitaani ili kuweza kujua watu wanampokea vipi Msaga Sumu. Yani tunasaga sumu na kuichekecha. E bwana, niko na msela wangu mmoja hapa. Babu ni aje?
I say fresh.
Ase uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Emmanuel Athmani.
Unampokeaje Msaga Sumu?
Msaga Sumu namuelewa kwamba ni msanii mzuri sana na kazi yake anafanya vizuri katika upande wa Singeli. Yaani nampokea kwa kishindo sana tarehe 25. Tena namuombea afya njema ili hiyo siku imkute yuko vizuri, aingie hapa Sengerema tuweze kufanya mambo mazuri kwa ushirikiano.
Ni ngoma gani ya Msaga Sumu ambayo unaikubali sana?
Ngoma inayonigusa sana ni ngoma moja inaitwa Mwanaume Mashine. Kwa kweli mwanaume bila mashine siwe sio mwanaume. Kwa hiyo ile ngoma.
E bwana, nadhani kama umesikia mwanamume bila mashine wewe sio mwanamume. Basi tunakinukisha tarehe 25 mwezi wa 12, maeneo ni Mahengela. E bwana, ukikosa wewe sio mjanja. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Mtaa kwa mtaa nazidi kuwajulisha wana vibe limekaaje ukitaani. Pamoja sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Oyo. E bwana, hapa niko na wana wengine ambao wanasema kwamba wenyewe wanamkubali sana Msaga Sumu. E bwana, mambo ni aje mjomba?
Ah, mama ni shwari mwana.
Uko poa kabisa?
Niko kado kado kama kado.
Ah, wewe unamkubalije Msaga Sumu? Kwani unamkubali Msaga Sumu?
Msaga Sumu huu ngoma zake zinakuwa ni fresh kama shemeji. Na zingine ingineo zaidi zaidi.
Okay. Huyu jamaa anasema kwamba anaikubali sana ngoma ya Unanitega Shemeji. Twende yote.
Unanitega shemeji, unanitega mama we.
Twende twende. E bwana, vibe limekaa kama hivi mtaani kama unavyoona. E bwana, mambo ni aje mjomba?
Ah, fresh mjomba, mimi naikubali ngoma ya Msaga Sumu, mimi naikubali ngoma yake, hata Mwanaume Mashine, ngoma zake zote zinatisha.
Unakubali sana ngoma Mwanamume Mashine.
Eh.
Hiyo siku ya tarehe 25 mjomba usikose.
Ah, mna shida mjomba.
Au sio?
Hapo tu.
Utakuja na najua utakuja na mtoto wako, si ndio?
Eh, ah, lazima hapo mjomba, si hapo ndo vyenyewe.
Najua una mtoto mshombe mshombe hivi babu, huwezi kumwacha yule.
Ah, yule yani nikimwacha sasa nitaendaje kucheza mwenyewe?
Au sio? Waambie wana hivi, msikose siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 2020, ukumbi ni Mahengela. Waambie wana.
Msikose wanangu, siku ya 25 ukumbi wa Mahengela ndo siku yenyewe.
E bwana, pamoja sana, usikose hiyo siku, ukikosa ni kama umekosa uhai. E bwana, nimekutana na mwana mwingine tena hapa, anasema yeye yuko na vibe kama lote. Leo mtaani huku kumeshine ni hatari. E bwana, mambo ni aje?
Ah, fresh kama mwanangu.
Uko good kabisa?
Nipo fresh.
Aisee, wanakufahamu kwa majina gani?
Yaani wananifahamu kwa Hansi Boy aka Badman Boy.
AKA Badman Boy. Unamkubali vipi wewe Msaga Sumu?
Ah, Msaga Sumu namuelewaga sana, yani namuelewaga sana yule jamaa.
Hivi mfano ukimsikia mtu anamtukana Msaga Sumu unaweza kumfanyia kitu gani?
Ah, sasa unajua kumtukana hapo inakuwa yani sijisikii fresh kabisa yani na sifili yani.
Wewe unaizungumzia siku ya tarehe 25, wewe utatoka vipi?
Kwa kweli nimesikia kwamba anakuja humu. Ah, hiyo siku najiandaa. Yaani hapo najiandaa kabisa fresh, naenda kuua hapo kwa Msaga Sumu.
Au sio?
Mcheki ya.
Ngoma gani ambayo unaikubali sana ya Msaga Sumu?
Mwanaume Mashine.
Mwanaume Mashine.
Ndio.
Kwa nini imekuwa Mwanaume Mashine?
Ah, si najua kabisa mwanangu leo Mwanaume Mashine.
Hivi ngoma Mwanaume Mashine ilitrend mwaka gani?
Ah, Mwanaume Mashine si mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Una uhakika?
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Poa poa, mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Tukutane.
Siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 2020 kwa ajili ya kuliamsha vibe kama lote na Msaga Sumu, yani tunachekecha sumu, au sio? Pamoja sana. E bwana, bado nazidi kupita kitaani kutafuta vibe limekaaje, na nimekutana hapa na wana kibao ambao wanaliamsha vibe mtaa huu. Huu ni mtaa wa Nyatukala. Hapa kuna watu ambao nimewakuta ni hatari, wana mob ya kutosha, wanapiga magoma ya Msaga Sumu, kumaanisha kwamba wanamkubali sana Msaga Sumu. E bwana, waone wana wakiwa wameliamsha vibe kama lote, mia mia kabisa, wakiwa wanafanya mambo yao, maana siku ya tarehe 25 kutakuwa na bonge la msanii, bonge la vibe. Yani usipokuja wewe baba, ni kama umekosa uhai. Pamoja sana, hawa ndo wana wenyewe. Kama unavyoona hapa niko na wana kibao wameliamsha pande hizi, na wanakuambia kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 2020 ni siku ya Christmas. Hiyo siku ataamsha msanii mkubwa sana kutoka upande wa Singeli, ni Msaga Sumu. Pamoja sana. Oa mjomba, ni aje babu?
Kama kawa.
Aisee, mia mia.
Fresh kabisa.
Wanakutambua kama nani?
Mr. President Chibu Denga.
Au sio Mr. President Chip Denga? Eh? Eh bwana, unamzungumziaje Msaga Sumu?
Ah, Msaga Sumu kwa kweli namkubali sana. So na uwepo wake kuja kwetu wilani kwetu utakuwa na bonge la vibe moja ambayo haijawahi kutokea.
Ni ngoma gani ambayo unaikubali sana wewe Msaga?
Ntega shemeji mwake sana.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini imekuwa unanitega shemeji?
Ah, si unajua tena watoto kama hao kwa sometime wanatutega.
Kwa hiyo hapo kuona unaambia Msaga Sumu baada ya kutoa ngoma alikuwa amegusa penyewe.
Aligusa penyewe make unajua sometimes na sisi wasanii tunaangalia jamii inataka nini na jamii tunaangalia nini, unaona? Kwa hiyo alipoamua kutunga nyimbo kama hiyo, kiukweli hakukosea.
Eh bwana, huyu aliyetoka kuzungumza hapo ni Chip Denga. Na rudi upande wa pili hapa. Eh bwana, mambo ni aje?
I said good baba.
Aisee, mia mia.
Kama jana.
Wanakutambua kama nani?
Osami boy.
Ah, wewe Msaga Sumu unampokeaje sasa?
Ah, Msaga Sumu tunapokea fly wa shangwe. Amsha kama zote. Msaga Sumu tunamkaribia Singa.
Kwa upande wako unakubali ngoma gani ya Msaga Sumu?
Ah, Msaga Sumu nakubali ngoma yake Mwanaume Mashine.
Mwanamume Mashine.
Eh.
Kwa nini imekuwa Mwanamume Mashine?
Kongo di mzee.
Au sio?
Eh, ma.
Pamoja sana.
Vibe.
Waambie wana wasikose siku ya tarehe 25.
Hawana msikose siku ya tarehe 25 pale Kienge, tuko na Msaga Sumu, msanii mkubwa. Vibe kama lote hapa Singa uongo.
Au sio?
Eh.
Mia mia. Eh bwana, ni aje babu?
Eh bwana, fresh kabisa.
Ase good.
Full mwanangu.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita JC of J Nice.
J Nice.
Yeah.
J Nice, unamkubali Msaga Sumu?
Ah, Msaga Sumu namkubali lakini da ni noma.
Naelewa. Ngoma gani ambayo unaikubali sana Msaga Sumu?
Mimi naikubali anago shemeji, naikubali Mwanaume Mashine. Kwa hiyo kiufupi nakubali ngoma zake zote.
Unaweza mkanigongea kidogo kangoma ka Msaga Sumu?
Eh, naweza kagonga.
Kangoma gani ambazo unaweza kukaimba?
Mwanaume mashine, yani mashine, mwanaume mashine,
Au sio babu? Muone huyu mwana ameliamsha hapa goma la Msaga Sumu, Mwanaume Mashine.
yani mashine.
Hasa mimi nataka hapa jamani mliamshe. Ndio. Ile uoneshe wana kwamba huku kuna vibe kama lote, huku hakuna washamba, huku kuna wajanja tu. Eh babu.
Kamuya Mavugo kichu ya kiboko ya Mavugo kiboko ya. Naona Simba mnalala na kwenda upande wa pili sasa. Msuva Amisitambwe Yanga kiboko ya Yanga kiboko ya Yanga kiboko ya Yanga mmelala. Naona wote mmeyumba, hakuna mshabiki wa kweli hapo. Uzuri wa mwanamume, unajua sifa mwanamume, yani mashine.